A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalam ala ashraf al-anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu moja kwa moja twende tukajifunze dua ya kuvuta riziki pamoja na utajiri. Yani hii ndiyo dua ya kuvuta riziki, lakini vile vile dua hii inavuta utajiri. Ama kwa hakika ndugu zangu, usiwaone tu watu wametajirika basi ukafikiria tu wametajirika tu hivi hivi, wameibuka tu wakajikuta ni matajiri. Fahamu watu hao wamepambana katika hali ya utafutaji, lakini katika kutafuta kwao wamekuwa au walikuwa wakitafuta kama ambavyo pengine unatafuta wewe kwa sasa. Kadhalika wamekuwa wakitaabika katika utafutaji pengine kama ambavyo unataabika wewe sasa, lakini wamekuwa wakiumia katika utafutaji kama ambavyo umekuwa ukiumia wewe katika kipindi hichi cha sasa ambacho bado haujapata. Lakini nataka nikuhakikishie, wengi katika watafutaji walijikita sana katika maombi. Hiyo ndiyo siri ya mtu kuwa na maisha mazuri na ni siri ya mtu kuwa na mali. Ni wachache sana wale ambao wametafuta riziki kwa kutumia kujiona kwamba wao hawamtambui Mola wao, halafu Mungu anawapa kwa kuwapima tu, kuwaona je watafanyaje baada ya kuwapa. Lakini wengi wao, ikiwa ni Waislamu waliomba sana dua, ikiwa ni Wakristo waliomba sana dua, na hata wale wasiokuwa na dini mara nyingi sana humtumainia Mungu na wakiamini kwamba Mungu yupo hata kama wao hawatambui dini. Lakini pia wamekuwa wakimuomba sana Mungu, wamekuwa mstari wa mbele katika kumuomba Mungu. Kwa hiyo kitu muhimu sana katika mambo, jambo muhimu sana ni kuhakikisha unasimama katika maombi. Maombi ndugu zangu ndio kila kitu katika suala zima la utafutaji. Sasa leo tunakwenda kukuletea dua ya kuvuta riziki pamoja na utajiri. Dua hii ni mujarabu sana, ni katika dua ambazo zimefanyiwa majaribio na zikatoa majawabu pamoja na majibu yaliyokuwa mazuri kabisa. Hebu naomba twende tukasikilize habari hii moja kwa moja. Kwanza kabisa, hebu kwanza twende tukamsikilize Mtume anasema nini juu ya hichi ambacho tunachokwenda kukifundisha katika siku hii ya leo. Qala Allahu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume wa Mungu, rehma za Mungu na amani zimfikie, ya kwamba arrizqu la yanalu bilkasali, riziki huwa haiji kwa uvivu hata kwa bahati mbaya. Ili uipate riziki lazima usiwe mvivu wa kufanya kazi, na kadhalika usiwe mvivu wa kufanya maombi. Lakini kwa kumalizia Mtume akasema, wama a'tahu Allahu li ahadin fala yamna'uhu, na aliyepewa na Mungu mtu yoyote hataweza kumzuia, hataweza kuzuia kile kitu ambacho Mungu kampatia. Naomba ifahamike wazi ya kwamba chochote kile ambacho mtu amepewa na Mungu, yani Mungu akikupa, basi hakuna mtu yoyote Hakuna mtu yoyote wa kukizuia, yani wa kumzuia Mungu asikupe, au riziki ambayo unapewa na Mungu, hakuna binadamu anaweza kuzuia. Kwa hiyo wale watu wanaokuambia sijui fulani anazuia riziki yangu, fulani sijui ananiloga ili nisipate riziki, hayo ni maneno ya uongo. Hakuna anayeweza kuzuia riziki kutoka kwa Mola, wala alichokupa Mungu hakuna atakayeweza kukizuia. Na ndio maana tunaambiwa tumtegemee sana Mola wetu katika kumuomba. Manake Mungu ukimuomba atakufungulia njia na mambo yatakuwa murwa na utapata. Lakini usipomuomba Mungu basi atakuacha hivyo hivyo. Ikiwa kila alichokipanga utakipata basi. Lakini ukimuomba Mungu, Mungu anaweza kubadilisha ile kadari kwamba alikupangia kukupa mwisho hapa, lakini kwa sababu ya mapenzi ya mja wake ambaye ameamua kurudi kwake, basi Mola huwa anafungua pale ambapo alipokuwa hajakusudia kukupatia. Ndio pale tukasema kwamba wa idha sa'alak, Mungu anamwambia Mtume, wa idha sa'alaka ibadi, wakikuuliza waja wangu, anni, kuhusu mimi, basi waambie fa inni qarib, hakika mimi nipo karibu, na ukaribu wangu mimi kwa waja wangu, ujibu da'awata da'i, huwa najibu dua za wenye kuniomba, idha daani, pindi ambapo wanapokuwa wananiomba. Hivyo ndivyo nilivyo mimi Mola wenu. Lakini kadhalika naomba tuende tukafahamu hili jambo ya kwamba Mwenyezi Mungu anatueleza nini sasa juu ya masuala ya dua kama haya. Qala Allahu Ta'ala, anasema Allah jalla fi ula, wa fi samai rizqakum. Msikilize Mwenyezi Mungu maneno mazito kabisa. Wa fi samai rizqukum, na mbinguni ndipo kunatoka riziki zenu. Wama tuadun, sikiliza maneno mazito. Na katika mbingu kuna riziki zenu, na kile mlichoahidiwa kipo huko huko. Wapi? Mbinguni, mbele ya Allah jalla fi ula, juu huko. Na ndio maana tunapoomba dua huwa tunanyosha mikono, yani maana yake ishara ya kupokea kutoka juu. Hatuweki mikono ikaelekea chini, bali tunanyosha mikono kuelekea juu, yani ishara ya kupokea kwa Mola wetu. Kwa nini? Kwa sababu riziki zetu ziko juu mbinguni. Na kadhalika vile vile riziki zetu zinatoka kwa nani? Zinatoka kwa Mungu. Kwa hiyo basi, kwa hali kama hiyo, ninachokuombeni, hebu tufanyeni jitihada za kumwomba Mungu ili Mungu huyu atupe riziki kwa uhakika na Mwenyezi Mungu atupe mali kwa uhakika. Na je, tutafanyaje sasa ili kumwomba Mungu aweze kutupa riziki kwa hakika na aweze kutupa mali kwa hakika? Ndipo hapo tumefundishwa dua hii mujarabu kabisa, dua hii kabambe kabisa, dua hii nzito ambaye yoyote atakayetumia dua hii basi itakuwa ni sahali kwake. Dua hii ataitumia kwa mustakabali huu ufuatao. Ahakikishe mtu kila baada ya swala, yani katika zile swala zako, ukimaliza swala basi utakaa pembeni kidogo, utaswali rakaa mbili zingine, alafu utasoma dua hii kwa kusema Allahumma ja'alli fi mali. Kwa umakini ni hivi: Allahumma ja'alli fi mali baraka waftah li abwaba rizq. Hapo utakuwa umemaliza. Maanake hii dua utaisoma mara ngapi? Utaisoma mara 111. Narudia tena, inasema Allahumma ja'alli fi mali baraka waftah li abwaba arrizqa. Hapo utakuwa umemaliza dua hii. Kwa kuisoma dua hii, walillahi alhamdu, mambo yatakuwa safi na salama, na utairudia mara 111. Dua hii insha Allah nitakuandikia aidha kwenye video, nikisahau kwenye video basi nitakuwekea katika comment ili uwe unaisoma. Nitakuwekea Kiarabu pamoja na Kiswahili ili upate kuisoma vizuri na upate kwenda nayo vizuri. Walillahi alhamdu, isome dua hii mara 111, lakini bila ya kusahau utamswalia Mtume kwa kusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad au Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim, kwa ufupi kabisa mara 111. Kisha baada ya hapo utafanya istighfari kwa kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 111. Kwa hiyo kila baada ya swala hakikisha unafanya dua hizo kila baada ya swala, na kuhakikishia my friend, wallahi mambo yatakuwa safi na salama. Hivi vitu tunafundishana kwa lengo watu wapate kuvitumia na mambo yapate kufunguka, mipango yetu ipate kukaa sawa. Hivyo kila mmoja katika sisi ana wajibu wa kuhakikisha kwamba anazifanyia kazi dua hizi ambazo tumekuwa tukizifundisha kwa hali na mali. Hakikisha haurudi nyuma katika upande wa dua. Wallahi na kuhakikishia dua ndiyo kila kitu, na dua ndiyo inaweza kubadilisha kadari. Hakuna kinachoweza kubadilisha kadari ila dua, isipokuwa ni dua. Enyi ndugu zangu, wasikilizaji wangu, watazamaji wetu katika chaneli hii ya Turiyu TV, na kuombeni tufanyeni jitihada za makusudi tena kwa uimara wake kuhakikisha kwamba tunakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu kwa mafunzo ambayo tunayopewa haya, ili mradi tuweze kufikia malengo yetu katika maisha yetu, yale malengo ambayo tunayoyakusudia. Lakini tunapokuwa tunafanya ibada hizi za dua, tusisahau kwa makusudi kuhakikisha tuna swali sala tano, tusisahau kufunga katika miezi mitukufu kama Ramadhani na kuweza kutekeleza nguzo zote za dini kwa wenye uwezo kama vile kuhiji na kufanya kila alichokiamrisha Mungu katika maisha yetu sisi wanadamu. Mwisho kabisa, naomba kila mmoja katika sisi nikupe matangazo haya mafupi, lakini usiache kusubscribe katika chaneli yetu, lakini pia usiache kushare ili na ndugu zako wapate kujifunza haya ambayo tumekuwa tukiyafunza na kisha wayabebe na kuyafanyia kazi. Mwisho kabisa ni kuombe wewe ndugu yangu ambaye unanisikiliza hapa, biidhnillahi alkarim, uhakikishe kwamba unafuatilia vipindi vyetu kwa kinaga ubaga. Leo tupo sehemu ya pili katika milango ya riziki. Tumeanza sehemu ya kwanza na sasa tupo kipande cha pili katika mlango wa riziki pamoja na mali pamoja na utajiri, na tutakuwa tuna episodi 10 ambazo tutazizungumzia kwa uwezo wa Allah, dua tofauti tofauti kwa ajili ya kupata riziki, kwa ajili ya kupata mali na kwa ajili ya kupata utajiri. Hivyo usiache kuendelea kusikiliza episodi zinazokuja, kwa sababu tunamimina dua za utajiri, mali pamoja na riziki tupu. Yaani kwa sasa tutakimbizana na hizo tu, halafu tukimaliza vipande 10 insha Allah ndipo tutaingia katika dua zingine zingine. Lakini kwa sasa tunasimama na upande wa riziki kwa sababu hali ya uchumi imekuwa ngumu, maisha yamekuwa magumu, hali imekuwa tete sana. Mwisho kabisa niseme kwamba tunacho kile kitabu chetu cha majina 30, ambayo majina haya 30 ni majina ya Allah, majina 30 ya Allah.
Majina ambayo kila jina moja tumekuandikia utendaji wake, tumekuwekea uzito wake, na tumekuwekea uwezo wake, na tumekuwekea linafanywa saa ngapi, kwa idadi gani na kwa wakati gani. Kwa inshallah majina 30, kitabu hicho kinapatikana kwa sadaka ya shilingi 15,000 na utatumiwa kwa njia ya PDF, yani katika PDF ya, yani katika simu yako au katika WhatsApp yako. Inshallah, mwisho kabisa tunayo yale mafusho kwa ajili ya kuondosha nuksi, mikosi, mabalaa na kila aina ya ubaya. Mafusho haya yanaambatana na kombe. Yote katika yote ni kuondosha nuksi, mikosi, ubaya pamoja na mabalaa. Inshallah, yoyote ambaye atakayehitaji mafusho haya basi tukutane katika nambari zetu za simu za WhatsApp ambazo ni hizi unazoziona katika mbele ya skrini yetu hapa. Inshallah tutafute kwa namba hizi ili tuweze kujua namna gani ya kuweza kukusaidia katika hayo. Kufikia hapo niseme ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.